Ndugu zangu, iko hivi, ROHO MTAKATIFU ni zawadi itokayo kwa Mungu, ambapo Yesu Kristo alisema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi, akae ndani yenu, ROHO MTAKATIFU. Ni kwa nini Yesu Kristo anasema ya kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine? Je, Yesu sio msaada wetu? Iko hivi, kuna Utatu Mtakatifu ambapo Utatu Mtakatifu unafanya kazi kwa kutegemeana. Kuna Mungu Baba, yeye ambaye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni yote katika yote, ambapo Mungu Baba kasema ni nani ni mtume kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu ili ulimwengu usipotee. Ndipo Yesu akasema, Baba, mimi nipo tayari. Alafu kuna Yesu ambaye ni mwana, yaani kuna Mungu Baba akamtuma mwana ambaye ni Yesu Kristo. Wakati ambapo Yesu Kristo akiwa hapo ulimwenguni akiwa anafanya kazi, Yesu kabla ya kuondoka akasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae ndani yenu, ili akae nanyi. Ni nani huyo? Roho kweli, ROHO MTAKATIFU, ambapo kazi ya ROHO MTAKATIFU yeye anakaa ndani yetu ni kutushuhudia kwa habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwa habari ya kutushuhudia kwa habari ya Mungu Baba aliyemtuma kwa habari ya ukombozi wetu sisi wanadamu. Ndugu zangu, iko hivi, ROHO MTAKATIFU anapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU ni msaidizi wako. ROHO MTAKATIFU anapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU atakuongoza. ROHO MTAKATIFU atakapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU anakuwa ni nguvu zako. ROHO MTAKATIFU anapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU anakuwa ni njia yako. ROHO MTAKATIFU anapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU anakuwa ni mshauri wako. ROHO MTAKATIFU anapokuwa ndani yako, ROHO MTAKATIFU anakuwa ni uzima wako.